Sasa nirudi katika sikukuu ya ndugu zetu ambapo kama navyosema huwa Waislamu kidogo wanatofautiana kati ya mwezi mpya na mwezi mwandamo katika habari ya kuandama. Ndio maana kuna wakati fulani ukuta hawa wamefunga leo, wengine wamefunga kesho, wakisema kuna miezi ya kimataifa na kuna miezi kuonekana kwa mwezi. Lakini katika lugha ya Kiingereza kuna kitu wanaita new moon na new crescent. Yani new moon maana ni mwezi mpya, lakini new crescent maana mwezi mwandamo. Sasa mara nyingi ni kwamba mwezi mwandamo au mwezi mpya ni wakati itakapofika wakati wa jioni, jua likizama, likitangulia kuzama jua kabla ya mwezi, hata kama haujaonekana, maanake ushazaliwa. Kwa hiyo kuna wengine tarehe inaanza hapo, wengine hata kama umezaliwa mpaka wauone. Kwa hiyo tunaita mwezi mwandamo. Sasa kwa leo maanake ni kwamba naamini kabisa wengi itakiwa iwe leo, lakini kuna wengi sasa siku ya Maulidi inaitwa Maulidi ya Mtume, maanake itasherehekewa kesho ambayo ni siku ya Alhamisi. Sasa huyu mtume maanake ni kwamba ni mtume tunaita mtume katika Waislamu, ambaye huyu anazo taarifa zake, na ndio maana katika kalenda nimetaja zile kalenda mpaka siku ya leo kama ni tarehe ngapi, kama sio tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal, inatuonyesha taarifa za mwezi ambazo hizi taarifa zinapatikana ndani ya Biblia. Sasa ukimtazama Muhammad, zipo taarifa za sikukuu za Kiislamu ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatuhakikishia, zinaisaidia Biblia au zinaisaidia ulimwengu kwamba matukio yaliyotokea au mambo tunayozungumza ni mambo halisi. Kwa mfano, habari za kuzaliwa kwa Muhammad, huyu Muhammad ambaye ni mtume Mwarabu au mtume wa Waislamu, inasema kwamba alizaliwa Maka katika mji wa Saudi Arabia. Sasa inaonekana kwamba alizaliwa siku ya Jumatatu tarehe 12 ya mwezi unaitwa Rabiul Awwal katika mwaka wa 52 kabla ya mwaka wa Hija. Ule mwezi wa Rabiul Awwal ni mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu ambapo ni sawa na mfungo sita. Sasa unapotazama kwamba alivyozaliwa siku hiyo katika mwaka 52 kabla ya Hija, ukirejea katika taarifa za kalenda ambayo imezoeleka duniani, inayofahamika sana duniani, ambayo anasema ni Julian calendar yenye marekebisho ya Papa Gregory wa 13 iliyorekebishwa 1582. Siku hiyo inaangukia Jumatatu tarehe 8 mwezi wa Novemba katika mwaka wa 571. Kwa kalenda ya Wayahudi ambao ndio ni kalenda kongwe zaidi, maanake ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 8 unaitwa mwezi wa Buli katika mwaka huo 571. Sasa unapotazama jinsi ambavyo uhakiki wa Biblia ulivyo ni kwamba kipindi hicho mwezi ambao amezaliwa Muhammad katika mwaka 571 kwa mujibu wa Biblia na miandamo ya mwezi ulikuwa ni mwezi ulioandama mara 58,604.983. Nikisema 983 kwa sababu ni mwezi wa witiri, mwezi usiogawanyika kwa mbili. Ningeweza kusema ni mwezi mwandamo namba 58 605 ambao uliandama siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa Oktoba mwaka 571. Mpaka sasa, maana toka kile kipindi mpaka sasa mwezi ulioandama sasa hivi imekuwepo miezi miandamo 17,964. Kwa hiyo sasa ambao ni sasa siku 530,301. Kwa hiyo unapoangalia hivi unakuta ni kwamba hizi taarifa kama anavyosema kuna kitu ambacho wale wa Faransa wanaita check and balance, yani namna ya balance ya maisha kama vile unavyokuta bunge, mahakama na serikali, kwamba katika hekima za kimungu unakuta ni kwamba lazima Mungu yupo, lakini anaamua kumruhusu shetani afanye kazi ili kwamba kupate namna mmoja awe ana balance mwingine. Sasa kumbukumbu za ajabu ni kwamba katika mwaka 610 ni kipindi ambacho utawala wa kanisa Katoliki la Roma ulichukua nafasi ya kiulimwengu kiunabii, kwamba katika mwaka 610 ni kipindi ambacho Papa Boniface watatu alichukua mamlaka ya ulimwengu kutoka ufalme wa Rumi, ambapo ukitazama historia ni kwamba katawala kwa kanisa Katoliki limechukua na mamlaka ya ulimwengu kwa miaka 1260 kama Ufunuo wa Danieli unavyozungumza, kitabu cha Danieli kinavyosema, hadi mwaka 1870 wakati wa Papa Pius wa tisa. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba pamoja nazungumzia hii maulidi ya mtume, kuzaliwa kwa mtume kunaendana na kitu ambacho baadaye kitatokea mbeleni, wakati huyu bwana anapokea wahai katika Jabali Hira, katika pango la Hira.
Nao ni mwaka wa 610. Kwa nilivyotaka kuzungumza ni kwamba nazungumzia umuhimu wa sikukuu ambazo zinahifadhi taarifa za ulimwengu. Leo nimezungumzia sikukuu mbili, lakini bado nikawa nimetaja habari ya sikukuu hii ya Maulidi ya kuzaliwa Muhammad, lakini kukiwa hapa mbele kuna makusudi katika habari ya ulimwengu wa roho na katika habari ya ulimwengu wa dini, kwamba kazaliwa kipindi hicho, lakini kulikuwa na maandalizi katika ulimwengu wa roho yaliyopelekea katika mwaka wa 610 Muhammad apokee kuna kitu anakiita wahai katika pango la Hira. Sasa unapotazama ile tukio tena ni kwamba lilifanyika siku ya Ijumaa tarehe ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa Ramadhani katika mwaka wa 13 kabla ya mwaka wa Hija, ambapo ni sasa ni Ijumaa tarehe 5 mwezi wa Machi katika mwaka wa 610 sawa na tarehe 14 mwezi wa Adari katika mwaka wa 609. Nachosema huu umuhimu wa kuhifadhi, maanake ni kwamba tunapata uthibitisho wa vitabu mbalimbali, hata kwa watu ambaye unadhani kwamba labda mtu ni adui, lakini huyu unayemfikiria kwamba ni adui anakuwa na umuhimu sana katika habari ya kuweka taarifa za ulimwengu. Ni kama nilivyosema, ni kwamba pamoja kwamba Mungu yupo, lakini karuhusu shetani afanye kazi. Alitumwa Musa, lakini karuhusu Farao awepo. Sasa wakati katika mwaka wa 610 wakati Ukatoliki umechukua mamlaka ya ulimwengu, kuna kipindi kiliitwa Dark Ages ama Classical Civilization, ambapo kulikuwa na zama za giza. Zama za giza ni kwamba Ukatoliki ukaacha kidogo mifumo ya kidini na Biblia, ukaingia zaidi katika utawala. Lakini kipindi hicho hicho ndio maana kwa upande wa Uislamu ndio kikawa kimeanza kipindi ambacho tunaita Golden Age katika upande wa Uislamu, kwa sababu ni kipindi ambacho sasa wao waliingia katika uchunguzi wa kina. Sasa hili nalo nataka kuzungumzia kwamba nimezungumza habari ya kuzaliwa kwa Muhammad alivyozaliwa kule Maka, kipindi ambacho anapozaliwa katika ule mji wa Maka ulikuwa ni wakati wa ujahilia. Ujahilia ni kipindi ambacho hakukuwa na elimu, hakukuwa na dini, walikuwa wakiabudu masanamu. Lakini kipindi hicho Ukatoliki ulikuwa umeingia sana, na kuna wakati fulani walikuwa katika sehemu ya Yemen, lakini katika sehemu ya Yathribu nchini Saudi Arabia ni kwamba na Wayahudi walikuwepo. Sasa Muhammad anavyozaliwa, alizaliwa katika ulimwengu ambapo Makuraishi wa Maka walikuwa majahilia, walikuwa ni watu wakiabudu masanamu. Lakini wakati huo huo Wayahudi walikuwa wameingia pale na walikuwa katika kipindi cha diaspora. Lakini katika Ukristo ulikuwa umetekwa nyara na mapadri, na ndio maana kipindi hicho walikuwepo wengi zaidi. Sasa katika huo mwaka 610, kipindi ambacho sasa inaonekana Muhammad alivyokuwa anashughulika na kutafuta na ile kiu ya kweli, alikuwa alivyokuwa anasafiri kwenda Yemen, alivyokuwa anasafiri kwenda, kuna wakati alikuwa anasafiri kwenda Bethel Mkadasi kule alivyokuwa manager wa Bi Khadija. Aliishi katika ulimwengu ambapo ulikuwa na imani ya Kiyahudi, lakini kulikuwa na Ukristo kipindi hicho zaidi ulikuwa na Ukatoliki, japokuwa kuna Wanestori walikuwepo. Sasa nataka kuzungumza hapa jinsi ambavyo inatusaidia hizi sikukuu. Ni tarehe ambazo zimewekwa na zimeingia katika unabii, na baada ya kuingia unabii zinatuhakikishia tulikotoka, maana vinginevyo tusingeweza kupata taarifa za ulimwengu, tungekuwa tunapapasa zaidi. Unaona, kwa sababu katika dunia hii ni Mungu aliandaa, lakini baadaye akaandaa mataifa ya ulimwengu. Ndio maana Yesu wakati anazaliwa alizaliwa katika kipindi cha utawala wa Rumi, na utawala wa Rumi ulikuwa umetabiriwa na kipindi cha kina Danieli. Kwa baada ya utawala wa Rumi, tunachotaka kuzungumza sasa Uislamu jinsi ulivyoibuka. Ndio maana kuna kitu kina utata. Wapo watu duniani wanaosema kwamba inaonekana kwamba Uislamu ni kama tawi fulani la Ukatoliki, kuna mwingiliano. Katika ule mwingiliano kuna habari, kwa mfano inazungumzwa habari ya malaika huyu, anasema malaika Gabrieli, kwamba malaika Gabrieli ni malaika anayetumwa hasa ni malaika zaidi wa nyakati. Kuna kipindi kwenye kitabu cha Daniel sura ya 8 malaika Gabrieli alitumwa kwa Danieli na ili aonyeshwe nyakati na majira. Hata wakati anapozaliwa, kabla kuzaliwa Yesu, wakati wa kuhani Zekaria, bado Gabrieli alienda kumwonyesha Zakaria namna ambavyo atapata mtoto. Lakini vile vile ni kwamba Gabrieli aliweza kumtokea Mariamu na kuambia usiogope. Sasa ukitazama Gabrieli kila anavyotokea wale watu walivyomtokea Daniel kipindi fulani, Daniel alipata hofu akatetemeka. Lakini hata wakati alivyomtokea Zakaria alifadhaika. Lakini vile vile alivyomtokea Mariamu akasema usiogope, Uwe na amani iwe juu yako. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana kwamba kile kipindi Muhammad alikuwa anahangaika katika nchi ya Maka, kwa sababu Maka ni jangwa, hakuna mipaka moja kwa moja kwenda Palestina. Unapotoka kusini, unapokwenda mpaka Bethel Mukadas au Yerusalemu, ni eneo ambalo ni kama jangwa. Hata ukiingia katika sehemu ya Misri ambapo ilikuwa na mlima Sinai, Biblia Paulo anasema ilikuwa ni Uarabuni. Kwa hiyo Uarabuni ni sehemu ambapo imekuwa hayo mataifa, alipokuwepo Ibrahimu, alivyokuwepo Ishmaeli, alivyokuwa Isi, kulikuwa na mwingiliano, alivyokuwepo Musa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Waarabu waliishi, japokuwa Makureishi walikuwa ni watu wa kuabudu sanamu, lakini waliishi katika ulimwengu ambapo wana mahusiano ya karibu na dini za Kiyahudi au na dini za Ibrahimu. Kwa hiyo kwa kipindi hicho kuonekana kuna dini ya Kiyahudi wenye sheria, lakini baadaye Ukristo ulikuwepo, japokuwa ulikuwa umetekwa nyara na Ukatoliki, lakini Waarabu walikuwa katika upande wa ujahilia. Sasa wakati anakwenda katika hilo, anakwenda katika Jabali Hira katika kutafakari habari za Mungu, ikaonekana siku ya Ijumaa ya siku ya 17 ya mwezi wa Ramadhani, ni katika mwaka wa 13 kabla ya mwaka wa Hija, ambapo ukitazama kwenye kalenda yetu ni sawasawa na tarehe 5 mwezi wa Machi mwaka wa 610. Ni kipindi ambacho mwezi ulikuwa umeandama kama mara 59,079. Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni kwamba kipindi hicho wakati Ukatoliki unaibuka na wakati Muhammad anakwenda pale, kuna kitu kikaonekana, kuna maandiko mengine ndani ya Qur'ani katika Qur'ani 96 mstari wa kwanza wakasema kwamba alionana na malaika Gabriel, lakini pale haikusema moja kwa moja, lakini aliyemtaja malaika Gabriel kwanza inaonekana ni mtu mmoja anaitwa Waraka bin Naufal, ambaye huyu Waraka bin Naufal inaonekana kama ni binamu yake Bi Khadija. Nachotaka kusema ni kwamba kuna mahusiano ya yule Gabriel ni kweli. Kwa nini inaonekana kwamba Gabriel alivyokuwa anamuona Danieli alipata hofu, alipata homa, akazimia siku kadhaa. Lakini vile vile alipomuona mzee Zakaria, mzee Zakaria akapata hofu. Lakini vile vile alivyoonana na Mariamu akasema usiogope. Je, atakuwa ni kweli ni Gabriel yule yule? Kwa sababu alivyokuwa anakwenda pale akakuta akatokewa na mtu fulani huyu Muhammad. Baada ya kutokewa na mtu fulani ikaonekana akaogopa sana, na alivyoogopa baadaye akawa ametetemeka akapata homa, kwa sababu kuna kitu aliambiwa kwamba soma, ikra, soma, akasema sijui kusoma, akaminywa soma mpaka mara ya tatu, lakini mwisho wa siku akasomewa ikra bismi rabbika, naye akaanza kusoma. Sasa baada ya hapo alivyoondoka alikuwa kama anatetemeka, akafika kwa mke wake ambaye ni Bi Khadija. Baada ya kufika akiwa na mahoma akamhadithia yaliyomtokea, lakini Bi Khadija akampa matumaini kwamba hapana, kwa sababu wewe ni mtu wa haki, huyo aliyekutokea atakuwa ni mambo mema, sio mabaya. Alipata matumaini japokuwa sio sana. Baadaye akawa amekwenda kwa huyu binamu yake bin Waraka, Waraka bin Naufal. Waraka bin Naufal alikuwa ni Mkatoliki na inaaminika kwamba alikuwa ni padri. Basi kabidi kwamba Waraka amwambie Bi Khadija, nenda ukamuite Muhammad aje. Baada ya kuja alivyoelezea kile kisa akasema okay, huyu aliyekutokea katika hilo pango sio mwingine, lazima atakuwa ni malaika Gabriel, kwa sababu anatokea watu wema. Kwa hiyo kuanzia sasa maanake ujibashirie nini utume. Ndipo alipotoka, japokuwa alikuwa anaogopa kwenda kwenye ile pango, ndio akaenda tena. Kwa namna fulani unajaribu kuona haya mambo kwa nini nakuwa hivyo, kwamba wakati huo mwaka 610 Ukatoliki unaibuka, lakini wakati huo huo Uislamu nao Muhammad anapata wahi. Na ndio maana kuna wakati fulani unabii wengi unachanganya wengi, kwa inawezekana kwamba huyu mtume ni kweli inaonekana kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona kuwa hivi? Lakini Danieli kuna kipindi anazungumza habari ya chukizo la uharibifu, anazungumza juu ya Yerusalemu. Kwa hili jambo kuna mwingiliano sana kiasi kwamba dunia inafikia mahali fulani na baadhi ya nabii zinaonekana hata wanavyozungumza. Kwa mfano akina Dr. Zakir Naik yule wa India, lakini mpaka akina Ahmed Deedat South Africa, akina Mazingi, kuna wataalamu wengi sana ambapo ukitazama baadhi ya nabii kuna baadhi ya vitu vinafanana mno, ambapo unaweza ukasema okay, inawezekana kweli, na ndio maana kuna wengi sema inawezekana kweli Uislamu ni njia halisi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimejaribu kukiona katika haya kwamba Danieli katika sura ya 9 kuna mahali akasema huyu Masihi atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na nusu ya juma Masihi atakataliwa mbali. Lakini ukiangalia Qur'ani 4:157 kuna mahali panasema hawakumuua, lakini ukiangalia Danieli huyu ambaye ameonyeshwa na Gabrieli anaambiwa kwamba Masihi atakatiliwa mbali, anazungumza huyo malaika Gabrieli. Sasa katika Qur'ani malaika Gabrieli aliyemtokea Muhammad huyo huyo anasema katika Qur'ani kwamba hawakumuua. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba hapa kuna utata fulani. Kwa katika haya yote maana ni kwamba ni katika harakati za dunia kwenda kuutafuta ule ukweli kwamba Uislamu katika habari ya tarehe na nyakati, naona kabisa kwamba zipo taarifa ambazo Muislamu amezihifadhi. Hajazihifadhi kwa sababu alipenda kuutetea Biblia, amezihifadhi kwa sababu ni katika kuitetea Qur'an. Lakini nachotaka kusema ni kwamba kuhifadhi kule ni Mungu ana uwezo kuhifadhi taarifa zake mahali popote pale ambapo anadhani kwamba kuna usalama kutumia akili za Mungu, wanasema hazichunguziki. Nilipata kutoa kisa kimoja nikasema hivi, katika njia ya Sumbawanga kuna kijiji wanaita kijiji cha wachawi. Sasa unapotoka na mtoto ukamwacha kwa jirani karibu na yule mchawi, ni rahisi zaidi kwamba yule mchawi kumuua yule mtoto. Sasa mtu mmoja akasema, ukitaka yule mtoto asife, basi kama kuna uwezekano nenda kamuache kwa yule mchawi. Bwana wewe bwana, na mtoto wangu hapa nataka niende Sumbawanga, nataka nikuachie huyu mtoto kwa sababu unaonekana ananisumbua, lakini ongea kiwango chochote cha pesa ili nikupe, ili nitakaporudi nikupe pesa, ongea chochote. Ataongea kama anavyopenda. Kwa utakaporudi utamkuta mtoto hajamroga kwa sababu umemwacha kwa mchawi. Kwa hata hili kuna mambo mengine katika Uislamu, katika taarifa za kimungu, wakati wa ustaarabu wa Kiislamu kuna taarifa alizozihifadhi. Wamezihifadhi zile taarifa, lakini mwisho wake zinasaidia kutimiza unabii wa Biblia, na ndio hizo zinatusaidia mpaka leo kwamba ile kweli imehifadhiwa, kwa sababu kulikuwa na uwezekano kwamba Wakatoliki wangepoteza baadhi ya taarifa za ulimwengu, lakini kipindi hicho mtume anainuka. Anapoinuka ni kwamba kuna kweli fulani, akikuta Wakatoliki kuna jambo ambalo wameliongeza sio sahihi, basi Muislamu anakuwa ni rahisi kulikosoa lile jambo, na akikuta Mkatoliki kuna jambo zuri amelisema, basi Muislamu anabaki kimya, halisemi. Katika jumla yake yote inatupa taarifa gani? Inatupa taarifa sahihi za kwamba hizi taarifa za ulimwengu katika habari ya nyakati na majira, ukiangalia katika historia ya ulimwengu, ukiangalia taarifa za Warumi, ukiangalia taarifa za Kiislamu na za Wayahudi, zote kwa pamoja zinatoa taarifa za ulimwengu kutoka uumbaji. Hii maana yake ni kwamba ni njia ya kimungu ya kuweza kuzifahamu taarifa ili kujua mipango ya Mungu ya ukombozi wa mwanadamu, ili kujua nyakati na majira, ili kwamba mwanadamu yoyote isije kafikia hatua akasema mimi sijasikia, mimi sijaelewa. Ni hekima ya Mungu ya viwango vya juu. Lakini pamoja na hekima yote ya viwango vya juu, ninachotaka kusema ni kimoja, ya kwamba hizi zote zitafanyika kitu kimoja ili kutuhakikishia kwamba pamoja na vitabu vyote, pamoja na Qur'ani, pamoja na historia, pamoja na jambo lolote, vinataka kurudisha kwenye kitu kimoja, kwamba vitabu vyote vinalenga kukionyesha kitabu kimoja kinachoitwa Biblia kwamba ndicho kitabu sahihi cha kimungu, ndicho kitabu ambacho kinatoa ujinga, kama ninavyosema katika 119 105 amepata kusema Daudi katika Zaburi akisema, neno lako ni taa ya miguu yangu na tena ni mwanga wa njia yangu. Na kama inavyosema katika Yohana 8:31 akasema, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na kweli itaweka nuru. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika kuhangaika kote kwa mwanadamu, katika kuwepo na dini zote za ulimwengu, Biblia itabaki kitabu kilichokamilika. Nimezaliwa katika familia ya Kiislamu. Kuna watu wanasema kwamba Qur'ani ni kitabu sahihi, waseme wasemavyo, lakini ukiweka Biblia ina uwezo wa kusimama peke yake. Lakini Qur'ani hauwezi ukaiweka ikasimama peke yake. Au kwa namna nyingine ni sawasawa na kusema una Injili. Kabla ya Injili, vile vitabu 27 vya Injili, lazima urudi katika vitabu 39 vya Agano la Kale. Ili kwamba Injili isimame, lazima kuwepo na Torati. Na ndio maana nasema kwamba ili Qur'ani isimame lazima kuwepo Torati, kuwepo Zaburi, kuwepo Injili. Sasa unapoangalia ni kwamba kuna hitilafu hii inayotokea kwamba kuna wakati Biblia inaongea jambo fulani, saa nyingine unalikuta linafanana na Qur'ani, ila wakati fulani unakuta kuna jambo ambalo Biblia inazungumza lakini Qur'ani inazungumza vitu vingine. Ikishasema hivyo, mtu ambaye ni Muislamu akikuta lile ambalo Qur'ani inasema, anasema hii ndio sahihi kuliko ambalo Biblia Inasema. Kwa mwisho wa siku anasema imetiwa mikono. Lakini sasa ukiacha kwenda katika habari za mbinguni, ukienda katika habari ya mambo ya kiroho, kiasi kwamba hata Waislamu wengi masuala ya rohoni hawajui. Lakini hata Yesu katika Yohana sura ya 3 alivyokuja Nikodemo akataka kumuuliza masuala fulani kuzaliwa mara ya pili, akamwambia kwamba kama nakuambia mambo ya duniani hauwezi kuyaelewa, utayaelewa vipi nikikuambia mambo ya mbinguni? Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya kufahamu nyakati na majira, hizi tarehe ninazokuambia zinakwenda sawasawa kabisa, hakuna siku inayotokea. Kwa hiyo kwa namna moja mazingira, kuzaliwa kwa Muhammad, lakini vile vile kuna habari ya kupokea wahai katika Jabali Hira kama alivyosema, lakini vile vile kuna safari moja inaitwa safari ya Israi na Miraji, ambapo inaonekana kwamba siku ya 27 ya mwezi wa Rajabu katika mwaka wa kwanza kabla ya mwaka wa Hija, inaonekana kwamba Muhammad alitoka Maka akakenda Baitul Muqaddas na akapanda mpaka katika mbingu ya saba, ambako katika kupanda kwake ndio alipata zile swala tano. Lakini vile vile kuna kitu ambacho tunakiona tena kwamba kuna siku ambapo kalenda ya Kiislamu inaanza Jumatano tarehe 2 mwezi wa Februari mwaka wa 622. Unaangalia mpaka sasa ambapo leo ni mwaka wa 1445. Kwa hiyo unajaribu kuangalia hizi taarifa zimehifadhiwa mpaka kwa damu, kwa sababu hizi dini zetu kubwa, ukiangalia Ukatoliki pamoja na Uislamu ni dini ambazo kwa namna fulani kuna baadhi ya taarifa zimelindwa kwa damu. Sisi tunaishi kwenye kipindi hiki tumehifadhiwa watu, lakini hizi taarifa ambazo tupo zimelindwa, damu za watu, mamilioni na mabilioni ya damu yamemwagika kwa ajili ya kuhifadhi taarifa za ulimwengu. Kwa hiyo sisi tunaishi kipindi ambacho Biblia imekamilika. Waislamu wanasema Qur'ani imekamilika. Kwa tuko kwenye kipindi cha kutafsiri. Ndio maana leo unaweza katokea leo kulikuwa na mtu anaita nani sijui wa upako sijui Mwamposa amekuja Tunduma. Lakini aongee nabii yoyote, aongee mtu yoyote, awe na watu nyuma yake wa mauzauza wa miujiza ya uongo na kila kitu. Mwisho wa siku hata ungezungumza, jina lako halitaandikwa katika Biblia wala jina lako halitaandikwa katika Qur'ani. Maana ni kwamba vipimo vyetu ni neno la Mungu. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba hili habari haihitaji sana masuala rohoni. Unapozungumza Biblia kuna katika ulimwengu wa sayansi, au hizi taarifa nazozisema zinaingia kwenye ulimwengu wa sayansi. Unaipima dunia, unaipima Biblia katika ulimwengu wa sayansi hata kabla hujaingia ulimwengu wa roho. Katika vipimo hivi maana ni kwamba mimi kama mwalimu, maana ni kwamba nazungumzia habari ya nyakati na majira, na nimehakiki Biblia kwamba ni kitabu sahihi kuliko vitabu vyote, kwamba Qur'ani haina uwezo kusimama, kitabu chochote hakina uwezo kusimama, historia ya ulimwengu haiwezi kusimama, dhehebu lote haliwezi kusimama, isipokuwa lazima kufanya marejeo katika kitabu kimoja kinachoitwa Biblia. Mtu mmoja alizungumza kwamba kuhusu tabia, kuna mtu mmoja kuhusu tabia njema na mbaya. Tabia njema na mbaya mtu yote anajua kwamba kuiba si jambo jema, na ukiiba atakao kuta unajua. Mwingine anajua kwamba uongo sio kitu kizuri, na akiongea anajua kwamba anazungumza uongo. Kwa hiyo kuna wakati fulani madhehebu na taasisi yetu watu wanafikiri tunaenda kujifunza tabia. Tabia tunazaliwa nazo. Katika masuala haya tunajifunza theolojia, elimu juu ya Mungu. Katika hii elimu juu ya Mungu ndio msingi mkubwa kuliko msingi wa tabia, kwa sababu Ukatoliki unajengwa si kwa sababu ya tabia, unajengwa kwa sababu na misingi yake. Usabato si kwa sababu ya tabia, kwa sababu katika theolojia yake. Uislamu unajengwa si tabia, unajengwa kwa sababu ya chimbuko lake. Ukila Pentecost kwa namna fulani ukisema ni tabia, tabia kila mmoja anaweza kaa katika kanisa akawa tabia njema na tabia mbaya. Kwa ndipo ninaposema kwa nyakati hizi katika ufunuo wa kimungu, hizi sikukuu na tarehe zinatusaidia kuhifadhi taarifa ya ulimwengu, lakini mwisho wa siku zinatusaidia kwamba kujua ya kwamba tunaishi nyakati zipi, tunaishi majira gani. Kwa hiyo kama ninavyosema kwamba Muislamu anaamini kwamba huu ni umati wa Muhammad anavyosema yeye, lakini kuna Wahamadia mpaka amekuja Ahmadi, lakini kuna watu ambao ni Bahai wanaamini kulikuwa na Babi, kulikuwa na Bahaula, lakini yote hao ukitazama vinaendana sana. Sasa sisi tunaamini kwamba kipindi hiki ni kipindi cha mjumbe wa mwisho. Kuna habari za Elia, na ndio tunaamini katika kuna mtu mmoja anaitwa William Marion Branham ambaye alikuwa katika kanisa Baptisti, alikuwa kule Marekani, ni miongoni mwa wajumbe waliopita, japokuwa kuna akina Martin Luther, akina John Wesley. Kwa hiyo sisi kama taa ya neno, huyu Branham ni miongoni mwa watu ambao kitazama Uislamu umetabiri na Ukristo umetabiri, Agano la Kale limetabiri. Kwa hiyo tunaishi katika nyakati za mwisho. Tunaishi katika kipindi cha Elia nabii. Tunaishi kipindi ambacho ni cha kuhubiri ujumbe wa siku za mwisho. Kwa kusema haya, kujua nyakati na majira ni kuwa na hekima ya kimungu, kama vile maandiko yanavyosema, heri mtumwa yule ambaye Bwana atakapokuja atamkuta akiwapa watu chakula kwa wakati wake. Kwa nyie ndugu zangu Waislamu ambapo mnasherehekea Maulidi ya Mtume.
Sherehekeni, lakini kama mnataka kuingia ufalme wa mbinguni lazima kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa Myahudi ambaye amepewa zile sikukuu, ajue zile sikukuu zote ni kivuli kuendelea kwa ajili ya kuonyesha ukombozi wa Mungu kupitia Kristo Yesu. Kwa hakuna wokovu katika mwingine wewe yote, lakini vile vile tunachosema kwamba Ukatoliki, Usabato, Ulutheran, hizo ni taasisi za dini, lakini kanisa la Mungu ni kanisa ambalo linachaguliwa kwa wakati. Kwa wakati huu kanisa la Mungu ni kanisa linalohubiri ujumbe wa siku za mwisho. Kwa siku ya leo tuishie hapo, na Bwana abariki kazi zake, azidi kutuonyesha mambo makuu.